Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Wa salawatu rabbi ma'a salamihi ala sayyidina Muhammad alhadi ila tariqi mustaqim. Sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi haqqa qadrihi wa miqdarihi alazim. Ikhwata aliman, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ndugu zangu katika imani, zipenzi zangu watukufu ambao mwatupata au mwatusikiza katika mtandao, Mwenyezi Mungu atujalie sisi na nyinyi ni wenye kusikia nasaha na tuyafuate yaliyo mazuri, na Mwenyezi Mungu atuepushe na ambayo ni mabaya.
Amin. Amin ya Rabb.
Siku ya leo, siku ya Jumatatu, nafikiri wengi katika sisi tulisikia hutuba iliyotolewa na rais wetu akilihutubia taifa juu ya masala ya corona. Akatuongoza katika mambo ambayo yatuepushe na maangamivu, tuwe tutaishi kwa njia ya raha na starehe. Basi na mimi kwa wakati huu nitakuwa na hutuba yangu ambayo mimi nimewalenga
Tayyib.
waume au mume au yule atakaye kuoa. Ndio hutuba yangu, na nimewalenga watu kama hawa kwa ajili wafaulu katika haya tutakayowaeleza na wastarehe. Kitu cha kwanza, kabla hatujaingia katika maudhui yetu, twajihusia nafsi zetu, twazihusia na nafsi zenu, hasa na wale watakao kuoa na wale ambao wanawake, wamche Mwenyezi Mungu katika jambo kama hili. Na katika jambo kama hili ni kama ahadi tulioitoa wiki iliyopita, baada ya kueleza hukuki za mwanamke kwa mumewe, tukamweleza mwanamke muashara mzuri na mumewe, japokuwa ilikuwa yale tuliyozungumza ya hukuki na muashara ni ushri mishar katika yanayotakikana, ni 2% nalozungumza mimi katika 100 au 2% katika tuliyozungumza. Na nikatoa ahadi kwamba nitazungumza na waume sasa wenyewe, na masala ya waume hukuki nao wana hukuki nyingi, walahunna mithlu alladhi alayhinna bil ma'ruf, wana mengi nayo ya wajibu ya hukuki juu ya zawake zao, wana na mengi ya muashara ambayo ni nzuri kuwatangamana na wake zao. Lakini leo tutajaribu kueleza hukuki, kisa nafasi siku nyingine kitundukia tutaeleza hukumu ya muashara na mambo gani yatakana katika muashara. Kwa hakika katika jambo la mwanamke kuolewa na mume au ule mume atakayekuoa, kitu cha kwanza atakaye na ikhlasi katika kuoa kwake. Ikhlasi ni kitu gani? Ikhlas ni siri. Mtume salawatullah salamu alayhi alimuuliza Mola wake kwamba nini ikhlas? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamjibu mtume wake kwamba hiyo ni siri huiweka baina ya moyo wa mja nimpendaye, si yoyote mtu ambaye inaenda ikhlas. Mwenyezi Mungu alimwambia mtume wake ni siri yangu huiweka katika qalbu abdin uhibbuhu, katika moyo wa mja nimpendaye ndio humwekea ikhlas. Hiyo ni kitu hakijulikana. Yale tunayofanya sisi lillahi ta'ala, kutaka radhi za Mwenyezi Mungu, kutaka mambo mazuri ya akhira kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, zile ni dalili za ikhlasi, sio ikhlasi. Ikhlasi wajua ni Mwenyezi Mungu. Sasa kitu cha kwanza, huyu mwenye kuoa ataka iwe na ikhlas. Mwenye kuoa awe na nini? Na ikhlas. Na ndiyo nguzo ya tatu katika nguzo ambayo ya kukubaliwa amali ya mtu. Ikiwa nguzo hiyo ya tatu haikupatikana, hakuna kitu chochote atakachokifanya itakachokubaliwa ikiwa hana ikhlas.
Kama Mtume alivyosema katika hadithi iliyokuwa ni mutawatir iliyopokewa na Saidina Umar radhiallahu ta'ala anhu akisema, innamal a'malu binniyat, maksudi yake ni nini?
Binniya.
Ni ikhlas. Sasa tuanze na huyo atakayekuoa, na ule atakayekuoa mwenye mke pia ataingia ndani yake. Kwanza tumsomee hadithi mbili za Mtume. Mtume salawatullahi wasalamu alayhi aliwalenga mabarobaro. Kwa sababu nini? Wazee wafai kuoa, wafaa kuoa, lakini kwa sababu wale mabarobaro huwa damu zao za chemka zaidi kuliko wale wazee, ndio Mwenyezi Mtume akawalenga wao kwanza kwamba ya maashara shabab, lakini makusudiwa ni umumi. Enyi mabarobaro, man istataa minkumul baata falyatazawwaj, ule ambaye yuwaweza gharama za kuoa. Hapa wanazuoni wametofautiana katika tafsiri ya baa, lakini kauli yenye nguvu, mwenye uwezo wa kumiliki gharama za kuoa falyatazawwaj, na aoe. Wengine wamefasiri albaa mwenye kuweza ile tendo la ndoa, akiwa aliweza falyatazawwaj. Lakini wanazuoni wengi wamekubaliana kwamba hili ni kwamba mtu mwenye kumiliki gharama za kuoa basi na oe. Waman lam yastati fa alayhi bisawm, ambaye hawezi afunge, fa innahu lahu wija.
Ija.
Ile kufunga kutanzilia, kutampunguzia matamanio yake ya kutaka kuoa. Jambo la kuoa ni jambo muhimu sana. Kwanza, Qur'ani imetueleza mambo mengi ya kuoa na fadhila nyingi ndani ya Qur'ani za mwenye kuoa. Kwanza ni neno lake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, Mwenyezi Mungu asema nini? Wa ankihul ayama minkum was-salihina min ibadikum wa imaikum in yakunu fuqaraa yughnihimullahu min fadlihi. Waozesheni wanawake ambao hawana waume na watumwa wenu, waozesheni. Hiyo ni amri ya kwanza. Amri nyingine iliyotoka katika Qur'an, Mwenyezi Mungu asema fankihu ma taba lakum minan nisai mathna wa thulatha wa rubaa. Hii ni amri ya pili kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na amri kadha wa kadha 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 zilizomo ndani ya Qur'an. Na tukaenda kwenye hadithi ya Mtume salawatullah salamu alayhi, Mtume asema tanakahu takthuru fa inni ubahi bikumul umama yawm alqiyama. Hadithi nyingine Mtume asema iliyopokewa na Abdullah ibn Abbas kwamba hajapewa mtu yoyote, man asaba, mwenye kupata, man asaba bihinna, mwenye kuyapata mambo manne, mwenye kuyapata mambo mangapi?
Manne.
Manne. Faqad utiya khaira dunya wal akhirah, huyo amepewa raha khairi ya ulimwenguni na akhira. Akaeleza zote zile nne, qalban shakiran na mengine na mengine, kisha mwisho akasema wazaujatan, na Mwenyezi Mungu akakupa mke, la tabghihi huban fi nafsi, akawa hakutafutii wewe mumewe madhambi katika nafsi yake, maana akawa amejifanya nini? Istifaf, amejizuia na uchafu wa mali hii, akawa amehifadhi na mali ya mumewe. Hadithi ni nyingi. Sasa tuende kwanza katika hukumu za kuoa. Sharia zilizowekwa na wanazuoni kupekea kwa Mtume salawatullah salamu na Qur'ani, kuoa kuna hukumu ngapi? Kuna hukumu tano, khamsatu ahkami. Kuna kuoa ambapo ni wajibu mtu aowe, kuna na ndia nyingine ni sunna kuoa, kuna nyingine ni mubaha, kuna nyingine ni makruhu, kuna nyingine ni haramu kuoa. Sisi hatuzitaki zote hizo, tunataka hii ya mwisho ambayo ni haramu. Sasa ndia ambayo ni haramu ni hii hapa. Mtume akwambia mwenye kuweza Kumiliki gharama za kuoa falyatazawwaj, na zimechajwa ni gharama ngapi? 4 mpaka 5. Gharama ya kwanza ni kuwa una mahari ya kuolea. Hili si wajibu sana, aweza kusamehewa mtu kwamba basi hatutaki mahari, lakini kuna manne ambayo ni magumu, lazima uyapate huyu atakayekuoa. Kwanza awe na nafaka ya kumlisha ule mwanamke, asiwe ataka kuoa antegemea mwanamke yofanya kazi, ende kazini, kile atakachopata aje ale na yeye. Hiyo ni makosa. Ukikosa kumlisha mke wako hata akiwa ni tajiri, ujue ni deni itakuanzama ila yaumil qiyama. Kisha uwe na maskani pa kumweka ule mwanamke. Maskan ikiwa ni nyumba yako au ukimkodishia.
Naam ustadhi, hapo kuna swali.
Naam.
Ukiwa hata kumlisha mke wako hata kama yeye ni tajiri, umetuambia kwamba bado uko na deni ila yaumil qiyama.
Naam. Naam. Una deni. Naam.
Sasa na kama mke amekuambia mimi niko na uwezo, ni hata mimi nitakulisha, vipi hapo hukumu yake?
Naam. Aha. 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 Dhalika fadlullahi yutihi man yasha. Hizo ni fadhila za Mwenyezi Mungu amekupa na amekusamehe, hakuna maneno haya.
Tayeb. Ndio.
Na maskani ni kama masala hayo hayo ya nifaq, ya nafaka, kwamba mwanamke kwamba hakuna neno, wewe nioa mimi ni tutaketi kwenye nyumba yangu pia, ahlan wa sahlan. Lakini akiwa hana maskani ni lazima uhakikishe una maskani pa kumweka. La tatu ni masala ya kiswa, mavazi, nayo ni hayo hayo kama ya mwanzo uliyoyauliza. Bana, mimi nioa tu, mimi nitajikatia nguo, kila kitu, gharama ni yangu mimi, hakuna maneno. Sasa swala gumu la mwisho, swala gani la mwisho gumu? Ile la tendo la ndoa. Tendo la nini? La ndoa.
Ndoa.
Lile halina msaada. Ukiwa umefeli ndugu yangu, huwezi kutaka msaada kwa mwingine. Tendo la nini?
Ndoa.
Hili ndilo gumu, hufai, halina msaada hili. Hili halina msaada. Ukikosa kulifanya ni hatari, na ukiwa huliwezi hili litakuletea hatari kubwa na utaingia kwenye dhambi kubwa. Bali yale madhambi haya mengine matatu, haya yote madhambi yake ni sahali, waweza kusaidiwa, waweza kusamehewa na mwanamke, lakini hili la mwisho halina msaada. Ikiwa huwezi kulitekeleza, ndugu yangu kaa kando, mtoto wangu kaa kando, kwa sababu ikiwa hukiwezi kile kitendo cha kupanda mimbar, mwanamke atastahimili kama tulivyozungumza siku za nyuma, muda wa mwezi mmoja, muda wa siku miezi miwili, lakini kuna hadi hufika akawa hawezi tena. Kama mtu alishikwa na usingizi ukambana, hawezi kujizuia mpaka alale. Na ule binti uliomuoa itafika hadi na wewe huna uwezalo, ataenda kutafuta mtu mwingine amalizie shahwania zake, amalizie matamanio yake ndani ya mwili wake, na wewe utapata dhambi. Hii ndio njia moja ambayo ni haramu kuoa. Ikiwa jambo huliwezi, huna ruhusa ya kuoa. Ikiwa hapana budi, wataka kupikiwa, wataka kukandwa mti wa mgongo, wataka kukandwa miguu, katafute mzee ambaye amekwisha kila kitu, hapo muoe. Katafute mzee wa kike ambaye miaka 100, miaka 70, 90, hakuna chochote, mai hayai tena, mai hayaingii tena, hufuma tu kila siku, mai hufuma tu kila siku. Hoyo apacha akukande kitwa, akupapase mkono, lakini usiende kumtafuta mtoto wa miaka 20, 25 na wewe huna uwezalo, uje umweke nyumbani, kisha wewe utarajie umeoa, kufuata amri ya Mwenyezi Mungu, kwa kufuata amri ya Mtume au kwa kutaka radhi ya Mwenyezi Mungu, hapo utapata madhambi. Utakuwa umemdhulumu ule binti, umemnyima haki yake aliyowekewa na Mwenyezi Mungu na mtume wake, kwamba huwezi kumtekeleza. Hizi ndizo sharti ngapi?
Nne: upate mahari, upate nafaka, upate maskan, upate kiswa, upate albaata, kama walivyofasiri wengine, tendo la ndoa waliweza. Na mara nyingi ndio tukasema haifai mwanamume ikiwa ni kijana akishajiona kwamba yeye hamna kitu, haifai kuoa, ila akitaka kuoa amuoe mwanamke sababu leo tulivyomweleza. Na ikiwa wewe ni miaka yako ni 70 80, tafuta mwanamke wa miaka 80 70, muoane. Yeye atakukanda na wewe utamkanda. Usimtukue kijana cha miaka 25 ukamdhulumu, ukamtesa, ukampelekea kaenda kafanya mambo ambayo Mwenyezi Mungu na mtume wake hataki, na sababu ikiwa ni wewe umemtia kamba ya shingo. Haya ndio mambo matano yanayotakikanwa kwa mwenye kutaka kuoa. Na kuna na mambo sita. Mambo sita kama hayo, kufikisha haya wekui ni muashara. Nini? Muashara, matangamano mazuri baina yako wewe na mke. Lakini kukoma hapa, tutastopisha haya inshallah, tutatoa ahadi tena, tutakuja siku ya Jumaa Mungu akipenda, tutaeleza masala ya muashara bil ma'ruf. Baada kwa wewe umeshatamalaki zile hukuki zote ngapi? Tano. Mahari unayo, nafaka unayo, kiswa unacho, ni maskani unayo, na tendo la ndoa waliweza. Basi hayo ndio hukuki ambazo ni kubwa zilizokulenga wewe. Sasa haya tutakayokuambia mengine ni mambo ya kutengeza ile nikaha na kuonyesha raha utakaoipata na utulivu utakaoupata na mawada yatakayopatikana katika muasharatun bil ma'ruf. Tutaeleza Ijumaa ijayo insha Allahu taala katika mambo kama haya, lakini twawahusia na twahusia tena na tutoa wasia mkubwa juu ya mtu kama tulomchaja na mtu ambaye ni mtu mzima hana hajiwezi, mke mwanamke ambaye hajiwezi. Na wewe ndugu yangu ambao wewe miaka kama yangu mimi 20, 30, 40, kwa Mwenyezi Mungu amekunyima nguvu za mwili wako, funga ndugu yangu, funga kijana changu, yale shahwania zako zitamalizika insha Allah taala. Asa Mwenyezi Mungu akikufariji, akikuafu na maradhi ulionayo, hapo utaoa. Mwenyezi Mungu atuwafikie kwa haya tulioyazungumza, na kama tulivyosema tuzungumze kidogo kidogo, watu washike, na darasa nyingine inshallah tutaieleza kwa kadiri tutakavyoweza katika dakika kama hizi.
Amin. Inshallah.
Wal afwa minkum, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi.
Pia imekwenda vizuri.